Wa ajabu. Pale ambapo kuna changamoto, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Ni kipi kinachanganya maisha yako? Yesu yu hai. Na niwaambie, kama ningezaliwa kwenye familia ya Wakristo, nikakulia kwenye familia ya Wakristo, nikabatizwa, nikapewa hata kipaimara, Bwana Yesu asifiwe sana, nikafundishwa hata Biblia, lakini kama ningegundua kwamba Yesu naye alipokufa bado yuko kaburini, nisingekuwa Mkristo. Umeelewa nilichokisema? Kama ingetokea kama wewe unayenisikiliza umezaliwa kwenye familia ya Kikristo au umezaliwa kwenye familia ya dini fulani, halafu ukakuta kwamba yule unayemwamini, unayemfuata, kifo kilimshinda, hana nguvu juu ya kifo, hana uwezo juu ya mauti, bado yuko kaburini mpaka leo, hiyo imani ningeisaliti, hiyo imani ningeiasi. Sasa ningebaki na mashaka, mimi nikifa itakuwaje? Nitafufuliwa na nani ikiwa bosi wangu hakufufuka? Kwa hiyo kifo ana nguvu kuliko bosi wangu. Basi hiyo imani ina kasoro. Naomba uicheki, uipitishe kwenye maabara waipime kama unafika unakokwenda. Wakristo tuna ujasiri. Wakristo tuna ujasiri. Nasema wafuasi wa Kristo tuna ujasiri. Tunasimama na mfalme aliyeshinda kifo na mauti. Tunasimama na mfalme aliyeshinda mauti. Tunaposema Yesu ni Bwana, tunamaanisha ni Bwana wa kila jambo. Sema amina. Jiwe limeondolewa. Jiwe halipo. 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 Na kitu nifurahisha ni kwamba nyakati zile wao udongo haukuwepo, walikuwa waziko kwa kutumia udongo. Walikuwa wanachonga miamba. Wanachukua maiti wanaweka mle. Wanatafuta jiwe likubwa wanaweka. Na kinachotia moyo ni kwamba kaburi la Yesu lilitofautishwa na makaburi mengine. Kwa vipi? Lilikuwa, maandiko yanasema lilikuwa ni kaburi jipya. Na walipomuweka kwenye hilo kaburi jipya, maandiko yanasema walilalamika, walipeleka malalamiko wakasema, tulisikia akisema, tulimsikia akisema. Yesu alisema akiwa bado hai. Yesu alizungumza.